Nawauliza, simungoje mimi niende, niko na gari na nyinyi muende mulale. Wananiambia hapana, wanahakikisha nimefika mahali ninalala, then wanarudi mguu. Nikaona imani kubwa na upendo mwingi. So pastor, asante hata kwa kutulete hapa. Dakika zangu hapa ni 5. Kukua hapa ni sacrifice kubwa, na ni kwa sababu tu ya upendo wa pastor wenu. Napenda niseme kwa ufupi tu, dakika 5 na tutabarikiwa. Mungu atafungua njia. Siku moja nitakuja hata kama ni 1 hour. Lakini kwa leo dakika ngapi? 5. Sema 5. Hebu tusimame tusome mstari iko hapa. Matendo ya Mitume 27. Nitasoma mstari wa 20. Okay, asante kwa kuniwekea Kiswahili. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Inua mikono yako, sema sitakata tamaa. Hiyo ni ujumbe wa mwezi mzima. Hebu twende, sema kanisa hili hatutakata tamaa. Sema mtu kama binafsi, sitakata tamaa ya kuokoka, ya kuishi, ya kuendelea. Lazima niendelee, lazima nipigane, lazima nishinde kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Guza mtu mwambie sema amen. Guza mtu mwambie haina haja ya kukata tamaa. Hebu tusome mstari ulio mbele. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi, tusome pamoja. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutong'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Salimia mtu mwambie sikianga watumishi wa Mungu. Tunaishi majira ambayo watu hawasikii watumishi, wanataka kusikia kile wanaona na kile wanasikia watu wa dunia wakisema. Salimia mtu salamu za yu, mwambie sikianga watumishi wa Mungu, na hasa pasta wako, kwa jina la Yesu. Hebu tuendelee kusoma. Ehe, na kabla tuelekewe, inua mikono yako, sema chochote ya kuniletea hasara maishani nimekataa. Chochote ya kuniletea majuto katika maisha nimekataa kwa jina la Yesu. Next verse tusome. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu itakayopotea, ila merikebu tu. Guza mtu mwambie, katika maisha kuna vitu lazima iharibike, lakini kama kuna kitu nastahili kutetea na kupigania ni maisha yako isiharibiwe. Salimia mtu mwambie, tetea maisha yako isiharibiwe. Tetea maono yako isiharibiwe. Tetea wa familia yako isiharibiwe. Sikuza mtu mwambie, tetea familia yako isiharibiwe. Haleluya. Tetea kipawa chako kisiharibiwe. Kanisa hili, piganieni hii kanisa isiharibiwe. Mkiona mtu anataka kuharibu kanisa hii, mnamwambia out ninza. Hiyo maana yake ni nini?
Out nĩ nza. Hamutatuharibia kanisa, hamutatuharibia maono katika jina la Yesu. Haleluya. Guza mtu mwambie, usikubali kanisa yako iharibiwe na mtu. Sasa ya mwisho, salimia mtu salamu za juu, mwambie usikubali familia yako iharibiwe na mtu. Salimia watu wengine watatu, mwambie usikubali maono yako iharibiwe na mtu yeyote, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ni vyema kusikiliza mashauri ya watumishi wa Bwana. Tusome ya mwisho, tusome ya mwisho. Haleluya. Basi tusome, one, two, three, go. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami. Next. Akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Next. Nataka kushikanisha hiyo kama pointi moja na nimalize. Ehe. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile kama nilivyoambiwa. Next. Lakini hatuna budi kupwelwa katika kisiwa kimoja. Next. Hata usiku wa 14 ulipofika, tulipokuwa tumechukuliwa huku na huku katika bahari ya Adria, kama usiku wa manane, baharia wakadhani ya kuwa wanakaribia nchi kavu. Next. Wakatupa bili, wakapata pima 20. Akaendelea kidogo, wakatupa bili tena, wakapata pima 10 tena 5. 15. Next. Wakajelea tusije tukapwelwa mahali penye miamba, wakatupa nanga nne za tesi, wakaomba kuche. Next. Na baharia walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakiishusha mashua baharini kana kwamba wanataka kutupa nanga zao humo, za humo. Paulo akawaambia akida na askari, hawa wasipokaa ndani ya merikebu, hamtaweza kuokoka. Next, na mstari wa mwisho. Niseme kitu na nimalize. Changamka. Changamka. Hata kama mwaka imekuwa na mambo mazito, kataa huzuni, kataa kukata tamaa, kataa kudhoofika. Sikiliza neno la watumishi wa Mungu. Kuokoka ni lazima tuokoke. Kushindaniwa lazima tushindaniwe. Mitego ya mauti imekatika. Mitego ya uovu imekatika. Mitego ya maadui imekatika. Mitego ya ibilisi imekatika. Lazima tuone wema wa Bwana. Changamka, changamka. Siku zilizobaki za mwaka huu, changamka. Mungu anasema changamka, jipe moyo, hautakufa, hautazimia, hautashindwa, utafunguliwa milango. Endelea kumwamini Bwana, kumngoja kwa subira, na utamuona yeye aliyesema ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa huduma hii. Mtumishi wako ametamani tuje hapa. Tumekuja hapa kutangaza huduma hii itaendelea. Tumekuja hapa kutangaza huduma hii itafaulu. Tumekuja hapa kusema matumaini yao haitakatwa. Matumaini ya kuendelea haitakatwa. Maono yao hayatakatwa. Katika mji huu itathibitika. Tumeitabiria siku nyingi, na hata leo tumekuja kuitabiria. Tunatangaza ya kwamba maono haya yatapenya katika anga ya Namanga. Tunaongea na wachawi Achilieni anga hii madhabahu. Tunaongea na mapepo, achilieni anga hii madhabahu. Tunaongea na uchumi, achilieni fedha kwa hii madhabahu. Tunaongea na Namanga na mchanga wa Namanga, achilia watu waje katika hii madhabahu, wasomi, wanabiashara mashuhuri, katika jina la Yesu. Tunatangaza na kutabiri madhabahu haya haitazuiliwa. Bwana, inua watumishi wako, wape kibali katika mji huu, wape kibali ya mali, kibali ya pesa, kibali ya watu, na katika jina la Yesu huduma idhibitike mji huu. Matumaini yao na kila mmoja aliye hapa haitakatwa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, sema amen. Inua mikono yako juu hivi, sema matumaini yangu haitakatwa. Matumaini ya huduma hii haitakatwa. Kwa jina la Yesu. Amen. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Nataka kupokea sadaka zenu leo. Chukua sadaka yako ile ulikuwa umepanga kumtolea Mungu. Lete hiyo sadaka, lete, lete, lete nipokee.